Tazali mtu mbadi.
Mzee Ngonde mwenyewe. Naona siku hizi hauonekani Mzee Ngonde.
Mimi na wewe baba hatudaiani. Ila laiti kama tungekuwa tunadaiana, lazima tungeonana tu kiguru na njia.
Naijua hiyo. Lakini kuanzia sasa usumbufu wa kukimbizana kwa ajili ya kodi ya nyumba hautojirudia tena.
Hautajitokeza kwa sababu gani baba? Unataka ulipie kodi ya mwaka mzima nini au kuna kingine tena baba?
Hapana mzee. Lakini mimi kuanzia sasa hapa kwako naama. Nimepata sehemu hapo mbele. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuishi pamoja miaka yote. Kama kuna sehemu ambayo nilikukosea, naomba unisamehe. Sisi wote ni binadamu na hatujakamilika.
Sasa Batazali, unahama kwa sababu mimi nilikuwa nakupa kero kwenye hii nyumba au unahama kwa sababu zako nyingine baba?
Sihami kwa sababu yako. Nahama tu kubadilisha mazingira. So unajua kuna muda sisi binadamu inabidi tusogee kidogo sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta maisha.
Sawa baba. Ila sasa unatambua kabisa hapa mimi bado nandai miezi miwili ya kodi yako. Usije ukaniambia nirudishe hela baba, maana kilichoenda kwa mganga hey, hakirudi.
Kuhusiana na swala la kodi, wala usijali. Hiyo hela ambayo ilibaki, baki nayo, ondoa shaka Mzee Ngonde.
Hapo sasa tumeelewana. Sio mambo ya oh nirudishie pesa yangu baba. Ukishanipa pesa ikaingia mkononi mwangu, kaa kukijua kwamba hiyo pesa haitoki hata kama utakuwa umenipa muda huo huo.
Nakujua mzee.
Sasa mwanangu Batazali, naomba tusameane baba, sisi ni binadamu, sawa? Binadamu siku zote kuna kukoseana. Inawezekana nilikukwaza kwa namna moja au nyingine, basi usiniwekee kinyongo, nisamee baba.
Wala usijali Mzee Ngonde. Mimi nilishakusamee hapo awali, sina kinyongo na wewe.
Sawa sawa. Sasa mbona umebeba begi tu, na kuhusiana na vitu vyako vya ndani inakuwaje tena?
Mzee Ngonde, kuhusiana na hivyo vitu vya ndani, wala usijali. Utajua wewe ni wapi sehemu ya kuvipeleka. Kama utavitumia, kama utaviuza, hiyo ni juu yako.
Asante baba, kweli umekuwa tena, umekuwa kidume shababi kabisa baba. Yaani nikisema kwamba yule Batazali aliyefika hapa kipindi kile na huyu, watu wawili tofauti. Kwanza umenyuka, umependeza. Yaani gentleman, mtu akikuwa anasema yes, bonge la bwana. Batazali mtumbadi. Ama kweli mtu sio mbwa. Hivi leo hii Batazali wa kuniachia vitu hivi mimi humu ndani kweli? Yule jamaa alikuwa maskini kapuku kabisa, akijikuna anatema unga. Leo hii wa kuniachia mimi huu mjengo na vitu vyote. Kweli mtu sio mbwa baba. Asante kabisa.
Baby. Baby.
Naona umeshajiandaa tayari.
Yeah. Na pia nimeshakabidhi funguo. Hapa nimekuja kukuaga wewe pamoja na Kipara.
Nitakumisi sana.
Hata mimi nitakumisi sana mpenzi wangu. Usilie. Ukilia unaniliza na mimi.
Abi, unajua nilikuwa nishakuzoea. Ukaribu wako, maneno yako. Sijui.
Kama nitaweza kukaa peke yangu.
Nalitambua hilo, na kuondoka kwangu sio kwamba naenda mbali daima. Hapana, nipo hapa hapa Dar es Salaam, na pia unapajua nyumbani kwangu, utakuwa unakuja mara kwa mara, na mimi nitakuwa nakuja hapa nyumbani kwako mara kwa mara. Usilie mpenzi. Kipala, Kipala, Kipala. Relax, relax. Ni mimi hapa Abi Batazari. Yaani mtu unalala wakati upo kazini. Yaani sijui kwa nini madam anakuvumilia siku zote hizo. Ungekuwa unafanya kazi kwangu siku mbili usingetoboa, ningekuwa nishakutimua.
Bigi, mimi siwezi kufanya kazi kwako. Labda wewe ndo utakuja kufanya kazi kwangu. Na hiyo kazi yako ya upishi uendelee kujinoa vizuri ili baadaye nije kukuajiri.
Kwa taarifa yako, mimi sio mfanyakazi mwenzako kwa sasa. Kama unavyoniona hivi na mabegi yangu, ndio naondoka hivyo.
Oh. Nilijua tu kwa hauwezi kudumu hapa. Ulivyoanza kuchekacheka na madam, kwa akili yako mbovu ukamtongoza. Ona sasa, ameshakufukuza kazi.
Sijafukuzwa kazi bwana, nimeacha tu mwenyewe.
Oro ni oro. Embu wacha kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa mkweli Bigi, kwani shingapi? Nilikwambia tu, ukitaka siku kibarua chako kiote nyasi, basi mtongoze madam. Wewe ukunisikiliza. Ona sasa aliyokukuta. Goodbye. Kwaheri. Na sasa hivi ajira zilivyokuwa ngumu, ninavyokuona hapo unaenda kupigika mtaani. Mbaya hiyo.
Kipala, yani nitakukumbuka sana rafiki yangu kwa hayo maneno yako. Kuwa na amani bwana, mimi sijafukuzwa kazi.
Tatizo lako hutaki kujishusha ndugu yangu. Na wanasema mficha maradhi kifo muumbua. Ni bora uniambie ukweli, niende kakuombee msamaha kwa madam. Wewe unaendelea kujibeza. Haya, karagabao na ubozi wako.
Nipe namba yako ili mradi tuweze kuwasiliana.
Sio namba Bigi, sema business card. Hayo mambo ya namba, mambo ya kizamani, enzi kina Jikitile Ngwale, kina Bibi Titi. Sasa hivi tunasema business card au spare number. Yaani mimi natembea na namba kama spare tire kwenye gari. Kwa hiyo sema business card. You understand my friend? Utanigongea kwenye namba hiyo pale utakapopatwa na shida ndogo ndogo, na mimi nitazidi kukuombea msamaha kwa madam. Endelea kusikilizia muda wote, simu itakapoita basi ujue umelegeshwa kazini. Bigi kafukuzwa kazi kama masiara. Yaani hapa mimi ndo mfanyakazi bora, mtakuja wote mtaniacha hapa hapa. Mimi ndo your man, your point, check now your job. Hamfighter. Sasa hivi jikoni napika, getini nalinda. Mishahara miwili, 150,000 jumlisha 150,000, 300,000. Gorofa langu baada ya miezi miwili linakamilika. Mbaya hiyo.
Kumbe na nyinyi ndo mnafika.
Ndio, tumechelewa kidogo tu. Kingu, hapa ndo nyumbani. Najua ulikuwa pafahamu.
Ni pazuri sana baba. Hongera kaka.
Asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuleta katika maisha yangu.
Sasa mimi sio mkaaji. Wacha niwaache. Kuna sehemu naenda mara moja.
Sawa, tutawasiliana basi.
Bila shaka. Kingu, baadaye. Sorry, nimechelewa kidogo mpenzi wangu.
Usijali.
Nilikupigia simu ili tukutane kwa sababu nina zawadi yako. Hii hapa.
Thank you.
Hebu iangalie basi ili nijue kama umeipenda au vipi.
Ni nzuri sana, nimeipenda. Asante.
Sawa, basi twende. Si unajua hapa barabarani sio salama kivile.
Shoga nawe unavyopenda kujilemba.
Shoga, mimi siwezi kukaa bila kujilemba kwa kweli. Unajua urembo ni muhimu sana kwa mwanamke.
Kazi yenu imekamilika.
Hayo ndo maneno sasa nilokuwa nataka kuyasikia. Haya, niambie, umejua anapoishi?
Simple tu. Anaishi pale kwa Dr. Tashi.
Tashi huyu huyu wa mtaa wa pili?
Ndio. Tena kaka yake ni mwanasheria.
Shoga, yule kijana ndugu yake Natasha.
Hapo sijui. Lakini kwa sasa Tashi na kaka yake hawaishi pale. Kaka yake amejenga nyumba maeneo ya kule madukani. Hivyo pale wameshahama.
Tunafanyaje sasa shoga?
Hizi taarifa bado hazijaniridhisha. Inabidi niende pale pale kwa Tashi ili nijue kinachoendelea.
Ya, hilo ni wazo zuri. Usikurupuke tu. Kumbe jamani shemeji yako.
Basi poa. Acha mimi niende. Mkinihitaji mnajua pa kunipata.
Haya, sawa.
Shoga, ila haya makubwa.
Tena makubwa haswa. Ehe.
Vipi leo naona umekuwa mtu mzuri sana. Umeamua kukaa mbele.
Kawaida tu. Vipi lakini uko poa?
Ya, mimi niko poa. Naona ujio wa ghafla.
Sijui hata nianzie wapi. Ule mpango wa kumteka Pasa kimapenzi, nahisi kama naanza kumpenda kweli.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Nahisi nimeanza kumpenda kweli, na sijui kama naweza kurudi nyuma kwenye hili.
Lakini huo haukuwa mpango wetu Muna.
Najua, lakini kwa sasa hivi niko tayari kuwa kwenye mahusiano na Pasa kwa namna yoyote ile, na sio kwa utani.
Na vipi kuhusu dada yako? Kumbuka yeye ndo mke wa Pasa.
Sawa, naelewa, lakini hawakufunga ndoa, wanaishi tu, na Pasa hana kipingamizi chochote. Lakini pia kuhusu dada, tunaweza tu kuwa wake wenza, kwani kuna ajabu gani?
Dada yako mkubwa hawezi kukubali hili, hasa akijua unatoka na mume wake.
Usichojua, dada hajawahi kumpenda Pasa hata kidogo, yaani hajawahi kuwa na mapenzi naye kabisa. Hivyo mimi naweza kuwa mke halali wa Pasa.
Muna, mimi sina pingamizi lolote juu yako. Wewe nenda kalifikirie hilo. Kama waliko sawa, basi sawa. Mimi ni nani nipinge? Na lakini ukiona sio vizuri, basi taniambia tuendelee na mipango yetu.
Sawa, nimekuelewa. Nilidhani labda utachukia sana ama utakasirika kwa hili jambo.
Mimi sina akili mbovu. Nawezaje kukulaumu mtoto mzuri kama wewe? Najua hata kama ukiwa na Pasa, siwezi kukosa maadili yoyote upande wa huko.
Usijali kuhusu hilo.
Yaani, na the way ulivyokuwa modo, kama modo fulani hivi kazuri.
Umeanza. Haya mwenzetu, vipi? Mbona kujiliza?
Muna, hivi unajua mpaka sasa sijui Pasa alipo na simu zake zote hazipatikani.
Dada, yaani mimi naona kama unajitesa bure tu. Kwa sababu huyo mwanaume ambaye unasema unamfikiria hapo humpendi na wala muda naye huna. Haya, kinachokufanya unalia hapo nini?
Hata mimi nilikuwa nahisi hivyo kuwa sina hisia za mapenzi na Pasa, lakini hizi siku mbili tatu tokea ameondoka nimegundua nampenda sana Pasa, tena sana tu.
Dada, una uhakika na hicho unachokisema?
Muna, ni kweli nampenda Pasa. Sijui nimeanza lini, lakini siku zote nilikuwa niko naye kwa sababu ya mali. Ila hizi siku mbili kila nikilala sipati usingizi kabisa. Nazidi kukumbuka mahaba yake, upendo wake na kila kitu.
Dada,
Muna, nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa, ile mipango sijui ya sumu, mipango ya mali, mimi sihitaji kushirikiana nayo kabisa. Nimeamua kumpenda Pasa na sitaki afe tena.
hivi dada unajisikia unachokisema wewe? Yaani from nowhere tu eti nampenda Pasa. Sasa kwa taarifa yako nikwambie hivi, umechelewa.
Karibu.
Nikusaidie nini? Hello. Hello. Hello.
Oh, samahani. Mawazo yangu alikuwa mbali kidogo. Mambo.
Poa.
Nilikuwa namuulizia Tashi, sijui nimemkuta.
Oh, Dr. Tashi. Kwa sasa hakai hapa. Wamehama.
Vipi, wewe ni ndugu yake?
Hapana, hatuna undugu kabisa.
Basi sawa. Mimi naitwa Winnie, sijui mwenzangu unaitwa nani.
Niite Abi Batazari. Nashukuru sana kukufahamu. Na kuhusiana na Dr. Tashi, ungejaribu kumcheki ofisini kwake hospitali, unaweza ukapajua anapoishi kwa sasa.
Usijali. Sio muhimu kwa sasa.
Oh. Ah.
Baadaye.
Mume wangu,
Mbona umepungua ndani ya siku mbili tu?
naanzaje kunenepa wakati ulikuwa haupo na simu zako hazipatikani?
Pole sana mke wangu.
Mume wangu, kweli naomba unisamehe sana. Sikutegemea kama hilo jambo lingekuwa kubwa kiasi hicho.
Usijali, sina hasira na wewe. Tayari nimeshaweka mambo sawa.
Kweli umenisamehe?
Ndiyo, nimekusamehe, lakini lazima nikupe adhabu kidogo.
Pasa ni wangu.